Mnahisi ni sawa? Kwa nini tunakurupushana tu eti mtu sijui anataka kuingilia huku na hili kuna hili kuna hataki hivyo vitu sisi. Respect iwe respect, heshima ibakie heshima, watu kuheshimu na wewe waheshimu watu. Tumekaa kimya, tuna mambo mengi hataki kuyaongea. Amapiano ni mziki wa miaka mingi, kama hujui kaa pembeni. Juma alichukua mpaka awards. Unakumbuka Channel O? Hakuna kulala hiyo. Haya, kuna ngoma inaitwa Hakunaga. Ni nini?
Hakunaga, yes. Ina sound ya mapiano kweli.
Wanazungumza nini sasa?
Nahisi labda kwa ufuatiliaji tuseme, hamna ufuatiliaji.
Wao walivyoona Harmonize kaimba zile ngoma karibia tatu, Rose kawauma.
Okay.
Mbona ndugu yao kaimba ngoma mbovu? Walivyoona kazidiwa, ndio maana akatoa sijui ngoma nyingine sio wapi, unaenda wapi, mwelekeo huna. Huu ni muda sio wako dada yangu, huu ni muda wa Harmonize Konde Boy Jeshi. Kubali kataa, ni muda wake. Maisha yako hivi dada yangu, leo zamu yako, kesho zamu yangu. Hata jiwe ukirusha juu aligandi dada yangu linashuka chini, muda wako ukifika utashuka tu. Unajilazimisha nini? Usiaminishe watu uongo kwamba mimi ni mkali. Ukali sio mdomoni, ukali ni kazi, wala sio maneno. Kwa hiyo kwa muda huu wamuache. Wamuache aimbe hata amapiano 100 hata 800,000 aimbe. Ni muda watu wanafuata, yani kwamba mashabiki wanapenda nini. Mimi naenda club, nasikiza kila ngoma zinazopigwa ni amapiano. Kwa nini sasa nisiimbe hivi? Kwa kama wao wanataka kuongea, wangeanza kuongea kwanza na ma DJs wa Tanzania kwamba wapige Bongo Flava kwanza. Ili sisi tukienda club tusikie Bongo Flava. Sasa tunaenda club tusikie mapiano, kwa nini tusiimbe amapiano?
Kweli.
Na lile vibe lote kweli mimi unaliachaje ile mapiano? Kwang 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 kwang, unaliachaje?
Sisi tunaanzaje sasa? Nashukuru kwanza, wakumbuke kusubscribe channel yetu ni Homeland Mnazi TV.
Yeah.
Unaendelea kutufuatilia, mimi ni DJ Dodo official kabisa. Sasa wakati tukimalizia, nilikuwa nataka uzungumze jambo kuhusiana, tumezungumza kuhusiana na Country Wizzy.
Yeah.
Yes, lakini pia hujanieleza kuhusiana na project yako, umenigusishia tu kanikatia katia hewani.
Ah, mimi.
Yes.
Mimi waniache, hawaniwezi. Yaani mimi waniache hawaniwezi kwa sababu ya kitu hiki.
Okay, na
Dadangu, ukizungumzia wasanii wanaojua muziki Tanzania tupo wachache sana. Yaani wanamuziki tupo wachache sana. Ndio maana mwanamuziki hakurupuki. Mwanamuziki haongei sana. Mimi nimeimba ngoma moja hapa rumba, watu wanaanza kusema H Baba atakuwa Mkongo. Yaani mtu anageuka, wanasahau watu wakiimba lugha za kigeni hawaambiwi na yeye anatokea huko. H Baba kuimba ile Lingala vizuri eti huyu anaweza akawa Mkongo. Sasa kama kuna Msukuma anakuwa Mkongo, asanteni. Ila hicho ndo kipaji sasa. Unaposikia kipaji ndio hicho, yani unaimba hadi Wakongo wenyewe wanaona huyu atakuwa ndugu yetu, sababu una meza, unaimba mpaka wao wenyewe wanaona yes, huyu jamaa anaimba. Ndio muziki. Muziki wa Afrika tumelelewa na muziki kutoka Kongo, asikudanganye mtu. Wa Kongo ndio wametulea sisi kwenye muziki wa Afrika wote. Sasa tusipofanya ule muziki,
utakufa.
kwa hiyo mimi waniache, nakuja sasa.
Okay. Okay, tutakusubiri kwa hamu sana.
Hapo nakuja sasa dadangu. Kuna singeli nakuja na waonea huruma sana. Nimeligusa tu humo ndani.
Mwaka huu
Nini?
au mwakani?
Onene tata na lensu kuma keke. Kwa hiyo mbage onene na lensu, mimi ni mtoto wa Mwanza, Mwanza. Msukuma ambaye anajivunia kwao, anasema mimi natokea Mwanza. Ni mimi tu, wengine wote wanajificha. Eti mtu anakataa kusema mimi natokea Arusha. Yaani huoni raha, hujisikii raha kusema mimi natokea Mwanza yani. Hujisikii raha, mimi najisikia raha. Ngoma inakuja, wataenjoy. Na ni dozi kubwa sana.
Okay, tutaisubiria kwa hamu. Sasa hivi umeona posti ya BET ambayo Fall in Love ya Harmonize iliingia kwenye playlist ya Afro Souls ambazo zinatoka kwenye channel ya BET?
Ah, kwa Harmonize kashazoea hivyo vitu.
Okay, sasa
Yaani sisi dadangu tushazoea hivyo vitu, ila kuna wale ambao marimbukeni hawajazoea hivyo vitu ndio wanahangaika kutupostia kila siku ovyo. Sisi tushazoea. Yaani tushazoea.
okay, tuna
Dadangu huko sisi tushazoea.
Okay.
Attitude imebadilisha huu muziki wote na industry nzima. Kuna watu walikuwa wanaamini hawawezi kushuka. Kuna watu waliamini kwamba muziki umeushika wao. Ngoma moja tu attitude imewabadilisha watu wote. Kwa hiyo ndio ujue ile game halina mtu.
Okay.
Yes.
Tunabaki hapo hapo kwenye Fall in Love. By the way, nikuulize kwanza, umeongelea wanaoweseka ya Rayvanny?
Ya nani?
Ya Rayvanny.
Yaani mimi kwambia dadangu, ukisikia ngoma siijui, ujue haijafanya vizuri.
Okay.
Yaani ukisikia ngoma yote sijui ujue haijafanya vizuri. Ngoma ikifanya vizuri dada yangu, hata sasa hivi wewe ukipita hapa Arusha tembea, utasikia ni ngoma gani. Mwezi uliopita uko unasikia ni attitude kila kona. Sasa hivi ni mambo ya Sandakalawe. Hao wengine hawapo, si ndio?
Sio teacher.
Sandakalawe ndio akaja ticha. Hao wengine hawapo, wanaimba nini dadangu? Muda umeisha. Unajua kuna muda kichwa kinafikia, yani kinafikia hatua ya mwisho ambapo huwezi kuandika, huwezi kuwa mbunifu, huwezi kufanya kitu chochote, ndio umefika mwisho. Melody zile zile. Unachosha mashabiki zako, wamekuchoka, melody zile zile. Wamechoka, wabadilishie radha. Ndio maana unamsikia Chibaba ile yelele, unasikia rumba. Bolingo na motema na ngai ikomi lokola na sali bisumbwe mama bisana. Unasikia nini? Mtu anaimba afu unakuja shika break, unamsikia tena mwingine. Sasa wai wao ni pale pale. Watu wamekuchoka sasa, muda yani hata kubadilika hakuna, umekalia pale pale. La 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 la. Watu huko wameisha hama dadangu, watu hawapo. Wawachie madogo, wawachie wadogo zetu wanaokuja sasa hivi wanaofanya vizuri, ni muda wao. Wao muda wao ushaisha. Ndio mimi nilipiga tu kidogo, shika break. Fanya kama una tereza. Nani alikaa? Sasa wasijihangaishe. Mimi mwenyewe kwanza tu hawaniwezi. Ngoma moja tu sasa hivi H Baba karudi. Kila kona ni H Baba. Nimeenda Mwanza. Wewe dadangu. Nimeshindwa hata kutembea na gari. Bana tutembee tu kwa mguu kama zamani. Wewe ndugu yetu bana, inabidi tushuke tunatembea. Wananchi wanataka hivyo. Mimi ndugu yao. Mwanza yangu, yani Mwanza ni yangu. Mimi ndio mwenye Mwanza. Ndio wanaitwa H Baba mtoto wa Mwanza.
Okay, kwenye kumalizia kabisa nataka uniambie kwa mfano ikaja kutokea mkapishana kidogo na Konde Gang. Unaweza ukakifanya alichokifanya Manara kuondoka Simba kwenda Yanga, ukaenda upande wa pili yani.
Mimi sijasaini Konde Gang. Sipo Konde Gang kama watu jinsi wanavyo.
Yes.
Mimi naitwa H Baba. Ile ni Konde Gang, yule anaitwa Harmonize. Mimi na yeye tumeungana kwa sababu mimi ni kaka yake. Tunasukuma gurudumu la kazi ambazo mimi nahisi wadogo zangu wanaonewa kwa sababu wana nafasi kubwa ya kufika sehemu kubwa. Kuna watu wanataka kuwakwamisha na wajua watu. Kwa nini nisiwasaidie? Kwa hata leo nikisema mimi sipo pale, si kosa wala si dhambi, lakini siwezi kwenda sehemu yoyote. Siwezi kwenda sehemu yoyote kwa sababu dadangu Msukuma na msimamo sana. Kuwa makini na hicho kitu ambacho nakwambia leo. Msukuma na msimamo sana. Katika mtu ambaye huwa hayumbi kwenye maamuzi ni Msukuma. Ndio maana mimi dada yangu kabla hata ya kuimbaimba mziki nilikugusia kidogo tu. Nilikwambia hivi, nilipitia maisha magumu, kwa hiyo nilikuwa najifunza kila kitu. Nilicheza karate, nilicheza judo, nikacheza taekwondo, nilikuwa naruka ruka kote. Kwa sababu ya kitu hiki, sijui adui yangu nani, sijui nitakutana na nini, sijui yani mimi nitatokea wapi. Yani kwa sijui nimecheza basketball, sijui ma volleyball, ma table tennis, sijui nimecheza unachokijua wewe nimecheza. Ngoma ya kwanza inatokea Mwanza, ina hit, ngoma ya kwanza kuhit inatokea Mwanza. Watu wamefanya kuogopa DJ. Huyo dem mcheki, oh, akipita na tingisha tingisha, ni miaka mingapi? Huyo anaitwa Jet Mangi, anatokea Mwanza, ndugu yetu sisi. Respect kwa mabro wote wanaotokea Mwanza. Sisi tunawaheshimu kaka zetu. Hao wasanii wadogo wadogo dada yangu, hao wanaotokea ule upande wa pili, hawaheshimu wasanii wa zamani. Ndio nikwambie leo. Hawana heshima na wasanii wa zamani. Na kuapia kabisa na nakuambia hawana heshima na wasanii wa zamani. Wamefundishwa uongo kwamba eti ukimwona eti msanii wa zamani eti mchukulie kawaida kwa sababu enzi zake yeye kaishaisha. Hasa na nyinyi mmeisha, tuwachukulieje sisi sasa?
Ameisha pia la.
Walishaisha sasa hivi, tuwachukulieje na wao sasa? Usimseme mwenzio kaisha, muda wako na wewe utafika, utaisha. Kwa hiyo ndio maana wakija Arusha wanajificha. Chunguza ndugu zako wakija hapo huwa wanajificha. Show zao huwa hazijazi. Nataka nikwambie hata kama mimi sikuwepo, hawajawahi kupata watu kwenye show Arusha hata siku moja.
Na watapata.
Kwa nini walipakimbia Arusha? Juzi ndo wamekuja. Kwa nini walipakimbia? Mnasahau walifanyaga nini? Mnasahau? Aliongeaga nini? Mnasahau? Aliongeaga nini kuhusu Arusha? Mnasahau? Mnasahau aliongea nini kuhusu wasanii wa Arusha? Mnasahau? Kwa hiyo yule ashagejikwaa zamani sababu ya dharau zake yeye. Usidharau Arusha. Arusha ni chimbo ambalo yani watu wanaweza kana kuangalia afu na kucheka tu wanakuona mshamba.
Sasa kaja kujistukia ndo anakuja kujisafisha sasa, napeleka show Arusha. Watu hawana time na wewe. Heshimu Arusha. Huku ni watu ambao wanafanya kazi, wanapambana maisha yao. Yale ya wewe nenda rudi, utakuta watu wanapambana kila siku na hela wanao na kila kitu kipo. Sasa wewe kwenye ulimbukeni wako ndio endelea nao huo huo. Eti Arusha eti kule sijui nini na nini. Aliongea kidogo utajikwaa. Shughuli uliona? Alikuwa anapita Arusha watu wanamwangalia kama wamjui. Juzi kaenda kushuti Zanzibar, wananchi wanamwangalia tukawa na wakati Zanzibar nikifika shangwe. Hebu ujiulize, kuanzia bandarini hata ni airport, H Baba H Baba. Wao wanamwangalia tu. Usidharau sehemu wala mkoa wa mtu ambapo anatoka yeye. Ndio maana unaona Mwanza sasa hivi anapaheshimu, anapaogopa. Mwanza ni kama Arusha dadangu. Yaani kwambia Mwanza kama Arusha, Mwanza ni kama Arusha dadangu. Uingie ovyo. Awe na heshima kwenye mikoa ya watu na aheshimu. Ukifika Arusha kuna wenyeji wa Arusha, kuna wazawa, kuna watu wanafanya mziki hapa, wanaheshima na wanaheshimika. Lazima ukae na wale watu kwanza, alafu ndio uendelee na mambo mengine.
Okay, tunashukuru. Karibu tena Arusha.
Asante, mimi napapenda Arusha sana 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 na respect kubwa sana kwa sababu Arusha, sio nikwambie. Napapenda, afu napenda wasanii wa Arusha jinsi wanavyokuwa na ule upendo.
So unamleta lini tena Harmonize kwa show kubwa Arusha?
Arusha. Tutakuja tu Arusha. Arusha wewe, Arusha sio mchezo.
Kwa hiyo tukae mkao wa kula.
Ni mkao wa kula kweli kweli, kwa sababu Arusha si mchezo. Yaani kwa kweli Arusha si mchezo kabisa. Mimi nataka nikwambie Arusha si mchezo.
Okay.
Kabisa.
Haya, karibu, tunakushukuru.
Asante na respect kwenu na heshima kwenu pia. Asanteni sana media na waandishi wote wa Arusha, wanahabari wote wa Arusha, respect kwenu. Media zote za online TV zote respect kwenu, kwa sababu bila nyinyi hakuna.